Hivi ushawahi kumtongoza binti kwa lengo la kumchezea, alafu mwisho wa siku unajikuta umeingia kwenye mtego mwenyewe, yani unatakiwa kumwoa huyo binti kwa lazima? Sasa hichi ndio kitu ambacho kimemtokea huyu jamaa yetu anaitwa Morris kwenye hii picha ambayo inaitwa A Lesson on Love. Sasa ungana mimi mwanzo mpaka mwisho uelewe mkasa mzima ulikuwaje. Mimi naitwa Lil CK, twende kazi. Picha yetu inaanza inamuonyesha huyu jamaa anaitwa Morris, na hapa alikuwa na huyu mwanamke ambaye anaitwa Steph, na walikuwa wametoka kwenye harusi. Inaonekana hawa watu wawili walikuwa kwenye ndoa siku ya leo. Sasa wamerudi nyumbani, inaonekana jamaa ambaye ndiyo mume, yani Morris, hana furaha kabisa na kitu ambacho kimetokea, yani hajataka kabisa kumwoa huyu binti. Sasa sababu ni nini tutafahamu mbele. Sasa hapa anamwambia huyu mwanamke kwamba unahisi kwamba lengo lako umelitimiza, si ndio? Yani ulikuwa unahitaji kuolewa na mtoto wa tajiri, si ndio? Sasa utaiona hii nyumba ni chungu na utaondoka mwenyewe na kuahidi. Demo alikuwa amekaa kimya tu anamshangaa mshikaji. Basi jamaa akawa ameenda zake chumbani na anatupa hapa koti lake, tunamwona ana hasira kinoma noma. Upande wa pili demo analia kinoma noma na kama vile anajutia kwa nini aliolewa na huyu mshikaji. Tunataka kufahamu sababu ya haya mambo yote yamekuwaje. Baadaye tunakuja kumuona Morris yupo na rafiki yake huku wanakunywa. Anamwambia mshikaji kwamba yule dem bwana, yani sijategemea kabisa kama angeweza kuwa mke wangu, yani najutia kitu ambacho mzee wangu ameamua. Mzee wake ameamua nini pia tutafahamu mbele. Huku tunakuja kumuona Steph anapigiwa simu na mjomba wake. Huyu ndio mzazi wake pekee kwa sababu wazazi wake walifariki. So hapa anamuuliza kwamba vipi ndoa ilienda vipi? Steph anasema ndoa ilienda fresh. Mjomba wake anamuuliza mume wako yuko wapi? Steph anasema kwamba mume wangu yuko jikoni ananiandalia chakula. Basi mjomba anaelewa kwamba huu ni uongo, akamwambia usinidanganye kwa sababu utakuwa unajidanganya mwenyewe, na kama unataka kuishi maisha ya hivyo basi utaishi hivyo, lakini kama unahitaji moyo wako uwe na amani basi inabidi uniambie ukweli, mimi ni mtu mzima anaelewa. Steph akasema hapana, kweli nakwambia mume wangu ananiandalia chakula. Basi mjomba wake akamwambia sawa, uwe na maisha mema. Akawa amekata simu. Steph baada ya ile simu kukatwa akawa analia, na maana kwamba alikuwa anaongea ni ya uongo. Baadaye tunakuja kumuona mwanetu Morris ametoka kunywa unywaji anarudi nyumbani. Saa huyu mwanamke akawa amemfungulia mlango hapa na anamwambia kwamba naomba nikusaidie nikupeleke chumbani kwa sababu mshikaji alikuwa ameelewa kinoma noma. Jamaa akamwambia we usiniguse tena, usiwahi kabisa kufuatilia maisha yangu, yani wewe humu ndani kaa kama house girl kwa sababu hauhusiani na mimi kabisa. So bado hapa tunamuona Steph ni kama hayuko sawa na huyu mume wake ambaye ametoka kufunga ndoa siku ya jana tu. So mambo yanakuwa ni vurugu vurugu hapa. Steph anashuka chini kwa sababu jamaa alifunga chumbani mlango, so ikabidi Steph akae kwenye kochi hapa, anajiuliza nimefanya makosa gani mpaka huyu jamaa amekuwa hivi. Sasa Steph anatupa story nzima, story ilianza vipi mpaka mshikaji leo hii anamchukia kama inavyoonekana hapa, kwa sababu mpaka watu wameingia kwenye ndoa ina maana walikuwa kwenye happy relationship. Sasa hii ilikuwa vipi? Tunasimuliwa hapa. Tunakuja kumuona Steph alikuwa amesimama zake barabarani na huyu mshikaji hapa ambaye ni Morris alikuwa amepaki ndinga fulani kali sana hapo, akawa amesimamisha kwa ajili ya kwenda kuongea na huyu binti. Akawa amemsogelea pale akamwambia samahani sister, mambo vipi? Sister akajibu hapo, kama unavyomuona Morris alikuwa ni mtoto fulani wa moto kabisa. Sasa jamaa akawa anamwambia kwamba samahani, naweza nikakutoa out? Demo akasema hunijui, umenikuta barabarani unaniambia unitoe out. Yaani nyie watoto wenye pesa, yani mmelelewa sijui vipi, yani mnaona kama kila mtu mnaweza mkamudu. Sasa nakwambieje, chukua gari yako uondoke kwa sababu na mtu namsubiri hapa. Morris akasema kwamba mimi ni sawa ni mtoto wa kishua ama mtoto mwenye ametoka kwenye familia yenye pesa, lakini ni tofauti kinoma noma, usinichukulie kama watoto wengine. So huyu binti bado akawa anamkataa Morris hapa, anamwambia kwamba nishakwambia sihitaji na sipo interested kuongea na wewe, naomba uendelee na maisha yako. So Morris hapa akawa ameona kabisa huyu binti ni kama ni mbishi fulani hivi, so akaamua kuwasha zake gari na akaondoka. Sasa kumbe huyu binti alipokuwa ameelekea kwake, Morris aliangalia mpaka anapoishia, na hapa tunamuona siku ya pili amemfuata kwao. Steph alikuwa ametoka zake nje kutupa takataka, akakutana na huyu jamaa ambaye amekutana naye siku ya jana, yani inamaanisha Morris. Akamwambia wewe umepajueje hapa nyumbani na unafanya nini? Jamaa akasema kwamba nimekufuata kwa sababu nahisi siku ile tulikutana kwenye mazingira ambayo sio sawa, kwa hiyo nimekuja kuongea na wewe ukiwa kwenu. Steph akasema naomba uondoke kwa sababu kuna anko wangu hapa akikuona itakuwa ni shida kinoma noma, naomba uondoke, nishakwambia kwamba siko tayari kuongea na wewe wala sipo na uhitaji ambao wewe unautaka. Basi Morris akaendelea kuleta ubishi hapa, akasema nadhani utanielewa siku by siku, nitakuwa natembea hapa kukujulia hali. Steph akasema naomba usijaribu kufanya hivyo kwa sababu unajiletea shida mwenyewe, anko wangu akikuona utapata shida. Basi Steph akawa ameingia zake ndani. Huyu anko wake akawa ameona kitu ambacho kimeendelea pale nje, akamuuliza kwamba yule kijana ni nani? Steph akawa amekaa kimya tu. Basi huyu anko wake akamwambia kwamba sikiliza nikwambie, unafahamu kabisa nimekulea kwenye mazingira ambayo ni ya heshima kinoma noma, alafu wewe kuonekana na wanaume ambao huwafahamu inatengeneza picha mbaya na inaleta aibu kwenye hii familia. Kwa hiyo kama umfahamu huyo kijana, naomba ukae naye mbali.
Na kuonya, najua umeshakuwa binti mkubwa, lakini haya ni mambo ambayo hakuna mtu mwingine atakwambia zaidi yangu mimi. Basi Steph akawa ameondoka zake. Tunakuja kumuona baadaye yuko Steph pamoja na rafiki yake njiani, anamweleza huyu rafiki yake kwamba nimekutana na kijana ambaye anaishi kwenye mtaa wa pili hapo, ni mtoto wa kishua kinoma noma. Sasa amenisimamisha akawa ananitongoza, ananiambia kwamba eti ananipenda, lakini nawafahamu watoto wa kishua wote wenye pesa hawa huaga wana ragai wanawake, yani anakuambia kwamba anakupenda ili akutumie tu, mwisho wa siku anakudump. So huyu rafiki yake akamwambia kwamba yawezekana jamaa amesema yuko tofauti, labda yuko tofauti kweli, kwa hiyo mpe nafasi tu. Steph akasema kwamba siwezi nikampa nafasi mtoto ambaye amelelewa kwenye mazingira ya pesa, kwa sababu nawafahamu wote wanakuaga na tabia moja. Basi akati anaendelea kutembea baada ya kuachana na rafiki yake, siku nyingine anakuja kukutana na Morris njiani. Jamaa alikuwa anatembesha zake gari hapo, akamfuata bibie pale, akanamwambia kwamba vipi, nikupe lifti? Demo akamwambia kwamba nishakwambia usinizoee, yani mbona wewe usikii, yani hujawahi kukataliwa na mwanamke ukaelewa, yani mnaonaga kama mtu yoyote unatakiwa kuwa naye kwa sababu mna pesa, nimeshakwambia achana na maisha yangu. Basi jamaa akaonekana kama vile amewasha gari ameondoka, lakini cha ajabu ni kwamba Steph anafika kwao anakuta jamaa yuko getini kwao, anamwambia kwamba nimeshachoka kuongea na wewe, naenda kuongea na anko wako, labda atanielewa kwamba mimi nakuhitaji wewe kwenye maisha yangu. Steph akawa ameshangaa sana, akasema hivyo unajua unachokiongea, unataka uingie ndani uongee na anko wangu, unamjua vizuri huyo mzee, naomba uachane na haya maisha, yani si uendelee ukatafute wanawake wengine huko nje, mbona wanawake ni wengi sana. Basi jamaa yetu akawa anacheka, anaonekana kabisa kama hawezi kuishi bila huyo binti. Akamwambia kwamba yani utaniona mimi kila siku ni msumbufu kwa sababu nitakuwa nakuja kukusumbua every day mpaka unielewe kwamba nakuhitaji kwenye maisha yangu. Basi Steph akaona kwamba mbona kama jamaa yuko serious sana, akakubaliana na jambo la jamaa kumtoa out. Hii leo tunamuona Steph pamoja na Morris wametoka out na wanakula zao hapa, nadhani ilikuwa ni dina hii. So baadaye tunakuja kumuona Steph amechelewa kurudi nyumbani. Anko wake hapa alikuwa anamsubiri usiku, anamwambia kwamba Steph, umetoka wapi? Steph akaanza kugugaguga hapo maneno. Basi jamaa akamkalisha chini akamwambia mkaa nikwambie kitu. Najua ulitoka na yule kijana, lakini bahati mbaya zaidi ni kwamba haufahamu maisha yake halisi yako vipi, ana tabia gani, alafu moja kwa moja umeingia kwenye mtego ambao yeye ametaka uingie. Sasa mimi siwezi nikakulinda, lakini nakupa tu onyo kwamba kuwa makini na hawa vijana wa sasa hivi. Basi Steph inaonekana naye tayari ameshaanza kumuelewa mshikaji. Siku ya pili tunamuona Steph ameshaenda kwa jamaa na wanacheza hapa kama vile watu wapenzi, kwa sababu jamaa ishamtoa dina, nadhani ishamtongoza huko. Kwa hiyo mambo akawa vizuri. Hapa anakuja kumuona baadaye pia wanaenda out, jamaa anamrudisha nyumbani na gari. So Steph haya ni maisha fulani ambayo tayari ashaanza kuyazoea. So hii ni siku ambayo ilikuwa ni siku iliyobadilisha sasa maisha ya Steph, kwa sababu alikuwa chumbani na huyu mshikaji. Jamaa akanamwambia kwamba mimi sina haraka na wewe, kwa hiyo siku utayokuwa tayari kufanya mapenzi na mimi basi utaniambia. Steph kwa sababu alishamwamini huyu jamaa moja kwa moja akamwambia kwamba niko tayari mpaka sasa hivi, yani hata huu muda ukisema tufanye mapenzi niko fresh. Basi jamaa akamwambia kwamba una imani na unachokiongea, kwa sababu inaonekana kama mwanzo ulikuwa na mashaka na mimi. Steph akasema nina imani na niko tayari, naomba tufanye hivyo. Basi jamaa akawa amekula zake tunda hii siku. Na imagine Steph alikuwa ni binti ambaye hajawahi kutana na mwanaume yeyote, so ilikuwa ni bingo kwa mshikaji kwa sababu alikula kitu kibichi kabisa. Hasa huku tunakuja kumuona Steph yuko na rafiki yake yule anapiga naye story, ambaye mwanzoni alikuwa anamuomba ushauri kwa sababu huyo jamaa alikuwa anamsumbua kinoma noma. Basi hapa rafiki yake anamwambia kwamba vipi yule jamaa sasa hivi unatoka naye? Steph anasema yani huwezi kuamini, jamaa amenikaa kichwani, nampenda balaa. Yani ameingia kwenye maisha yangu na amesha nifanya kila muda ninamfikiria yeye, kwa hiyo nahisi tayari nimeshazama kwenye mapenzi. Rafiki yake anamwambia nilikwambia huyo ukimpa nafasi anaweza akakuonyesha utofauti wa hawa watoto wa kishua. So Steph hapa anamthibitishia, anamwambia kweli jamani, nilivyokuwa naye kwenye mahusiano nimejiona nina furaha sana, alafu yuko tofauti, yani anajali, ananionyesha upendo. So ni kitu ambacho nimeamini kwamba alikuwa anaongea yuko tofauti. Huku upande wa pili tunakuja kumuona Morris pamoja na rafiki yake pia wanapiga story. Sasa Morris hapa alikuwa anaongea shit kuhusiana na yule dem. Anamwambia rafiki yake kwamba oya, tayari mimi nishamega tunda, kwa hiyo sina haja na yule dem kama kawaida yangu. Yaani mimi nikitaka bebe mpya mtaani na imega alafu na achana nayo. Rafiki yake anamwambia kwa nini unamfanyia huyo binti hivyo? Kwa sababu kumbuka kwamba mwanzoni alikuwa anakukatalia sana, alafu kikubwa ni kwamba umekutana na huyu mwanamke hajawahi kukutana na mwanaume yoyote. Kwa hiyo mimi nahisi kama huu mchezo unatakiwa uache sasa hivi na usonge mbele na huyu dem. Morris akasema hakuna kitu kama hicho hapo, mimi na pesa, alafu sina haja ya kuwa na mwanamke mmoja, nataka niishi kila sehemu. So mbaya zaidi tunakuja kumuona Steph Alikuwepo mlangoni, alikuwa anasikia haya yote. So amesikia jamaa alichokuwa anakiongea hapo kwamba yeye alikuwa anatakiwa kumegwa tu, alafu hakuna mapenzi wala nini. So Steph anarudi nyumbani hapo, yuko barabarani analia kinoma noma, lakini pia mpaka tunamuona anakaa chini, yani anajutia kwa nini amefanya hichi. Kumbuka huyu dada alikuwa hajawahi kulala na mwanaume yoyote, so ameenda kumpatia tunda mwanaume ambaye siku ya pili anamuumiza na anasikia akiongea maneno mabaya kwamba alikuwa anatakiwa kumegwa tu alafu aachwe. Baada ya wiki kadhaa tunakuja kumuona Steph yuko kwa mjomba wake hapa analia kinoma noma kwa sababu amegundua kwamba ana ujauzito, na huu ni ujauzito wa Morris baada ya ile mara ya kwanza tu kufanya naye mapenzi. So hapa mjomba wake anamwambia kwamba si nilikuonya, si nilikwambia kwamba hawa wanaume hautaki kucheza nao kama unavyocheza nao hivyo. Basi hapa mjomba wake anachukua maamuzi magumu na anamwambia kwamba kama una ujauzito sitaki kukuona humu ndani kwa sababu mimi sijakulea hivyo, inabidi uende kwa baba huyo mtoto. Lakini pia kwa hichi ulichokifanya nilikwambia usilete aibu kwenye familia, ni kama sasa wewe umefanya vice versa, yani umeenda kuniletea hiyo aibu, kwa hiyo naomba uondoke kwangu. Basi tunakuja kumuona pia huku Steph yuko na rafiki yake anashauriana naye hapa kwamba ana mimba, sasa wafanye vipi? Huyu rafiki yake anamwambia sasa huyu mwanaume ameshaikataa hiyo mimba, inabidi tu ufanye maisha mengine, yani kama huyo mtoto Mungu atasaidia tu, tutamlea alafu atakuwa. Basi hapa Steph anamwambia kwamba unasemaje wewe? Yani nafahamu kabisa baba wa mtoto ni nani, alafu nafahamu huyo baba wa mtoto ana uwezo, alafu unaniambia eti nivumilie. Nakwambiaje, naenda kwa huyu jamaa face to face nimwambie kwamba nina mtoto wake, alafu nione reaction yake itakuwa vipi. Yes, anajifanya mjanja. Basi Steph akawa ameenda kwa mshikaji, yani inamaanisha Morris. Hapa Morris amemfungulia, akaanza kuongea shit, anamwambia kwamba vipi, umemisi bao lingine, maana ile show siku ile ulikuwa unaonekana unatabasamu, yani unafurahia. Basi Steph akawa amecheka sana, akasema hivi wewe unifahamu vizuri, unadhani mimi ni mwanamke ambaye ni simple simple sana, si ndio? Sasa nataka nikupe taarifa moja kwamba huu ujio unaouona ni nina mimba, na hii mimba ambayo nakwambia ninayo sihitaji, sijawahi kufikiria kwamba nitapata mimba kabla ya kufunga ndoa. Kwa hiyo kitu ambacho nakihitaji mimi hapa ni kuweza kufunga ndoa ili nionekane kabisa hii mimba nimeipata kwenye ndani ya ndoa yangu, kwa sababu hii aibu sitaki initokee mimi. Na kama ulikuwa unajifikiria kwamba hii mimba naitoa, basi sahau baba, utaweza kulea huyu mtoto. Basi Morris hapa akaanza kufunguka, anamwambia wewe unaongea nini? Yaani unaongea nini hapa? Siku moja tu kulala na wewe hapo unaniambia una mimba. Yaani angalia, nilijua tu kwamba wewe mwanamke unataka pesa kwangu. Hakuna kitu chingine. Basi demu akawa amecheka sana, akasema hivi wewe ni mtoto kiasi gani? Kwani nachukua mara ngapi kuweza kumpa mwanamke mimba? Kwani wewe ni mtoto mdogo unavyojiona hapa sasa hivi? Basi nishakwambia kwamba hii mimba utaweza kuilea. Basi Morris akaonekana kama vile amepinga na anamwambia kwamba hiyo mimba utaitoa utake usitake. Ghafla baba yake na Morris anaingia hapa na amesikia maongezi yote. Basi huyu mzee akaanza kusema kwamba nasikitika sana kumzaa mtoto kama wewe, kwa sababu nimesikia kwa masikio yangu, nilizani huyu mwanamke anadanganya, labda amekuja kwangu anataka aweze kupata pesa baada ya kufanya hili tukio. Kumbe ni kweli anachokiongea kwamba wewe umelala naye na umempatia mimba. Masikio yangu nimekusikia unasema kwamba hautaki hiyo mimba na unafahamu ni wewe ndio muhusika. Sasa sikiliza nikwambie, mimi kama baba yako nimekulea wewe vizuri sana, lakini sijajua wewe dunia imekubadilisha vipi. Sasa nachokuambia hapa ni kwamba mimi mwenyewe sitaki aibu. Huyu mwanamke utamuoa, yani nataka huyo mtoto apatikane mkiwa ndani ya ndoa, utake usitake. Kama mimi ni baba yako utafanya hivyo, na ukikataa na kuahidi kwamba hakuna kitu ambacho utakuwepo nacho, yani nakupola kuanzia magari, kuanzia hii nyumba, na utajua mwenyewe utaelekea wapi, kwa sababu nitakutoa kila sehemu, yani utakuwa sio mwanangu tena kwenye maisha haya hapa. Basi hii ikawa ni kama vile challenge kwa Morris, kwa sababu mzee wake ambaye ndo Doni ambaye anamhudumia kila kitu ameongea haya hapa, na akasema kwamba huyu mwanamke atakuwa ni mke wetu, yani nakwambia kwamba hapa utamuoa na atakaa hapa kwa sababu ana mjukuu wangu. Basi mzee akawa amemaliza, akawa ameondoka zake. Basi hii ndo story ambayo ilianza mwanzo kuonekana kwamba hawa washikaji wametoka kwenye harusi alafu hawaelewani. Kwa hiyo sasa hivi nadhani umeshapata picha ya kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. So tunaendelea tulipoishia pale ambapo Steph alikuwa amelala zake kwenye kochi baada ya jamaa kumfungia chumbani. So jamaa anatoka zake chumbani anamwambia kwamba vipi, umejisikiaje kulala hapa, kwa sababu nishakwambia kwamba umehitaji ndoa, utaona hii ndoa ni chungu. Basi demo akawa anamwambia kwamba mimi nakuangalia tu na usizani kwamba umeniweza, kwa sababu naweza nikakufanyia kitu chochote humu ndani na utaona sura yangu ya pili. Kama ulikuwa unaniona mimi ni mwanamke ambaye ni mpole mpole, nimeingia kwenye ndoa sasa hivi na haki zote, kwa hiyo utaelewa humu ndani atatoka mimi au wewe. Basi baadaye tunakuja kumuona pia Steph yupo na rafiki yake hapo, wanashauriana kitu gani wafanye sasa, kwa sababu jamaa amebadilika na vitu kama hivyo hapo. Steph anaumia kinoma.
Noma, kwa sababu jamaa the way alikuwa anamtongoza alikuwa anaonyesha kabisa anamhitaji nini, lakini jamaa baada ya kupata tu tunda akawa amebadilika. Tunakuja kumuona baadaye Morris ameingia na mwanamke mwingine ndani, yani ametoka na naweza nikasema side chick huko, ama tuseme ni mwanamke ambaye amemuokota huko, ama mpenzi wake wa pembeni, amekuja naye kwa mke wake ndani. Basi amepitiliza naye chumbani moja kwa moja. Basi hapa Stefan anawashangaa, huyu jamaa anafanya kitu gani? Mbona anaonekana anajiamini? Kwa sababu alikuwa anatoka chumbani alafu Morris na huyo mpenzi wake mwingine akawa anaingia naye kwenye kile chumba chao. So ameingia chumbani hapa na Morris bila aibu akawa anambusu huyu mwanamke, yani ni kama vile wanajiandaa kufanya tendo. Kumbe Steph ameona hivyo na akaenda jikoni akawa amechukua maji kwenye ndoo, akaja hapa akawamwagia wanavyokuwa wanataka kukisiana hapo na vitu kama hivyo. Sasa Morris akasema, wewe unafanya kitu gani hapa? Steph akasema, wewe mwanaume bado hujanijua mimi ni nani. Akamwambia huyu mwanamke ambaye alikuja na Morris hapa, akamwambia, sikiliza nikwambie, wewe kama ni malaya basi umekuja kwenye sehemu ambayo sio sahihi, kwa sababu mimi ni mke halisi wa huyu jamaa ambaye unamuona wewe ni mpenzi wako, kama ulikuwa ufahamu. Na hapa nimekumwagia maji, next time nitakumwagia acid kama utaendelea kuja hapa ama kuwa karibu na huyu jamaa. Kwa hiyo nakuonya tu uweze kuondoka, kwa sababu mimi ni mtu wa tofauti. Basi yule baada ya kusikia mambo ya acid hapa, unafahamu hawa ni maslay queen, akaona we ndaenda kuharibia sura yangu. So akamwambia Morris hapa kwamba nimekujua wewe kwa muda mrefu sana afu sikufahamu kama umeoa. Kwa nini umenificha? Umeona, afu mimi sitaki kumwagiwa acid kwa sababu bado mimi ni mrembo na kuna wanaume wengi watanihitaji. Kwa hiyo samahani na naondoka zangu. Hapa huyu demu akawa ameondoka. Umeona, Steph akawa amerudi chumbani hapo. Morris akataka kumpiga Steph. Akamwambia kwamba wewe unanifanyia vipi? Yaani usijifanye kwamba sasa ndio umekuwa mtawala. Huyu mimi ni mwanaume. Steph akasema kwamba sikiliza nikwambie, yaani wewe hujui, unifahamu bado mimi ni nani. Umeshanielewa? Kwa hiyo ukitaka kufahamu upande wangu wa pili, endelea kufanya hivi unavyofanya, ndakuua humu ndani. Basi mambo akawa ameishia hapa. Tunakuja kuwaona usiku wamelala pamoja, na hapa Steph alikuwa analalamika tumbo linamuuma kwa sababu nafahamu huyu ni mjamzito. So akawa anamwamsha Morris hapa, anamwambia kwamba ninaumwa, naomba unipeleke hospitali. Morris akacheka sana, akasema mimi nikupeleke hospitali wewe? Nitakuwa ni mpuzi, yani nitakuwa kama sina akili kwa yote ambayo unayafanya. Basi Steph akawa anajibaraguza hapa, akaamka mwenyewe akawa anataka kwenda hospitali peke yake, lakini alipofika sebreni tu akawa ameanguka zake kwa sababu aliishiwa na nguvu. Asubuhi panakucha, tunamuona babake na Morris alikuwa anakuja kuangalia hapa ndani panaendelea vipi, yani hawa watu wawili wanaishi vipi hapa ndani. Lakini ilikuwa ni kama bahati hivi, kwa sababu anaingia anamkuta Steph yuko chini amelala baada ya kuzimia usiku wa kuamkia hiyo siku. Basi anamuita hapa Steph, Steph. Morris anasikia akiwa zake chumbani, anashuka naye kwa speed, anakuja kumuona Steph ameanguka chini kwa sababu aliombwa jana ampeleke hospitali na hakufanya hivyo. Basi hapa babake anamwambia mbebe tumwaishe hospitali. Wakawa wamembeba wamempeleka hospitali. Daktari huko hospitali anasema kwamba atakuwa sawa, ni malaria kidogo tu, na inaonekana kama ana mawazo sana huyu dada, sijui mnamfanya nini huko nyumbani, lakini inabidi mkae naye karibu sana, yani mpatie vitu fulani ambavyo vitamtoa stress. So babake akawa anamwangalia Morris kwamba kuna vitu gani vinaendelea mpaka huyu dada anakuwa na stress hivi. Basi akawa ameingia zao kumuona Steph hapa. Steph anazuga, babake na Morris akawa anamuuliza vipi huyu Morris anakutreat vipi hapo nyumbani. Steph kwa sababu anampenda Morris akawa amezuga, anamwambia hakuna, mbona mambo yako sawa tu, yani hakuna kitu kibaya kinachoendelea. Babake na Morris akawa anaona kabisa huyu dada atakuwa anadanganya, anamwangalia mwanaye, anamfahamu huyu jamaa ana tabia fulani ambazo sio nzuri. Akatoka naye nje, akawa anamuuliza unamfanya nini huyu mwanamke? Morris akasema kama ulivyomsikia baba, ameshasema mambo yako fresh, hakuna kitu ambacho ni kibaya. Akamwambia najua huyu anakufichia tu mabaya yako, lakini nikifahamu nimeshakwambia nitafanya nini. Kwa hiyo endelea kumtreat kama unavyomtreat. Tunaona Morris pamoja na Steph wanarudi nyumbani baada ya kutoka hospitali. Basi alipofika tu nyumbani, Morris akaanza kumtishia tena Steph, akamwambia nakuona basi unaanza kuonyesha makucha yako, yani una act kama vile unaumwa ili upate tension ya babangu. Sasa endelea hivyo, nitakuja kukuacha humu ndani ufe mwenyewe. Basi Steph akawa ameshangaa sana, yani anaumwa serious afu mshikaji anachukulia masiara. Akamwambia hivyo ni mwanaume wa aina gani? Yani nasikitika sana kama babako anakuona kama mwanaume kwa sababu umekaa kama vile mwanamke. Umeona eh? Jamaa akawa amechukia sana baada ya kusikia hiyo kauli, akamwambia kwamba tutaona humu ndani, nishakwambia utapaona humu ndani ni pachungu. Sasa leo ilikuwa ni usiku, Steph anasikia mlango unagongwa, anaenda kuufungua mlango, walikuwa ni majambazi Wameingia na Morris, yani walipomtoa huko barabarani, I don't know ilikuwa ni wapi, kwa sababu huyu ni kijana maarufu afu pia anamkwanja, kwa hiyo akimuona watu wanajua kabisa kuna pesa mbele yao. So wakawa wamemteka huko, wamempeleka mpaka nyumbani kwake. Wanakuja kukutana na Steph hapa. Hawa washikaji lengo lao walikuwa wanataka pesa. So wanamwambia mshikaji kwamba tunafahamu una pesa, kwa hiyo ingia chumbani katuletee pesa, tunataka pesa sisi tuondoke zetu. Basi Morris hapa anawapeleka washikaji chumbani, wanakuja na kibegi kidogo hapo ambacho kimejaa pesa. So washikaji wanamwambia kwamba wewe una pesa sana, usiseme kwamba hizi ndo pesa ulizokuwa nazo, tunaomba tutolee pesa zaidi. Basi Morris anasema kwamba hizo ndo pesa ambazo zipo humu ndani, naombeni mmwache huyu mwanamke na mniache mimi muondoke, mchukue hizo pesa. Basi Steph naye akawa anajaribu kuongea, anasema hizo ndo pesa ambazo tunazo humu. Basi washikaji wakamwambia kwamba tunasema kitu cha mwisho, toa pesa ama tuwashoot hapa. Basi Morris akasema kwamba mimi sina pesa. Akawa na bishana bishana na washikaji, wakamwambia kwamba unataka tukupige risasi. Morris kwa jeuri akasema kwamba nipigeni, nimeshasema sina pesa. Basi jamaa wakawa wamekok bunduki hapo. Baada ya kukok, wanataka kufyatua, Steph akawa ameiwahi ile bunduki ambayo ilikuwa inaelekea kwa Morris, so ikampiga yeye. Umeona, so ikawa kama vile amemsaidia ama ameokoa uhai wa huyu mshikaji. Majamaa baada ya kushoot wakaona hii ni kesi, wakawa wamekimbia. Sasa Morris kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye amepona hapo, akambeba Steph chap chap kumpeleka hospitali. So Steph amepigwa risasi kwa sababu ya Morris ambaye hata ni mshikaji ambaye hajali kabisa kuhusiana na yeye. Huku tunamwona Morris anahangaika hapa, anawaza yani ni kitu gani kimetokea, yani kwa nini udemu amefanya hivi, umeona? Hii ni kwa sababu tu ya pesa ambazo alikuwa anazizuia pale ndani. Daktari anakuja hapa, Morris anamuuliza vipi? Vipi anaendeleaje Steph huko ndani? Daktari anamwambia ukweli kwamba mke wako yuko salama, lakini kitu kibaya ni kwamba mtoto wenu ameweza kufariki, yani ile mimba yake imeharibika. Basi jamaa anashtuka hapa, anashangaa nini? Yaani mtoto wetu amefanyaje? Daktari anamwambia ndiyo, kwa sababu washikaji walipopiga imemfanya huyu mwanamke apate mshtuko mkubwa, kwa hiyo imeenda kuharibu mimba. Basi Morris tunamuona ameingia hapa na ndani anamwangalia Steph, haamini kwamba huyu mwanamke ameweza kurisk maisha yake kwa sababu yake. So hapa jamaa analia, anamuomba msamaha kwamba naomba unisamee, japokuwa Steph alikuwa amsikii kwa sababu alikuwa amelala. So daktari anaingia hapa na Steph tunamuona anaamka, anamuuliza daktari, vipi, niko sawa? Daktari anamwambia ya, uko fresh kabisa. Anauliza mtoto wangu vipi? Daktari anamwambia mtoto wako pia yuko salama, usijali. Basi jamaa yetu Morris anashangaa, daktari anasemaje mtoto yuko salama wakati ameambiwa kwamba mtoto amefariki? So baadaye hapa Morris tunamwona anamfuata daktari, anamuuliza vipi, umeniambia mtoto wangu amefariki, mbona pale unasema kwamba yuko salama? Basi daktari anamwambia kwamba huyu mwanamke yuko kwenye hali mbaya, kwa hiyo inabidi tuendelee tukumpa maneno ya kumfariji aweze kupona. Huu kweli tutakuja kumwambia baadaye. So siku zinaenda, wapo hospitali na hii siku inaonekana Steph amepata auheni kidogo. So daktari anakuja kumwambia ukweli kwamba samahani sana Steph, tulikwambia kwamba mtoto wako yuko salama, lakini ukweli ni kwamba umepoteza mtoto wako, lakini sio mtoto tu, unapoteza pia uwezo wa kushika mimba. Kwa hiyo kwa sasa hivi hautoweza kuzaa tena. So Steph hapa anashangaa, anasema mnanitania, hem niambieni ukweli. Kweli daktari anasema huo ndo ukweli ambao tunao. Basi Steph anazimia hapa. Jamaa yetu Morris tunamwona anatoka hospitali na anakutana na rafiki yake hapa. Jamaa analia kinoma noma, anamwambia rafiki yake kwamba upumbavu wangu umemfanya huyu mwanamke aweze kupoteza mtoto wake, lakini pia sio mtoto tu, aweze kupoteza pia uwezo wa kushika mimba. Huu ni ujinga wangu mwenyewe. Basi jamaa analia kinoma noma. Rafiki yake anamwambia hii ni mipango ya Mungu, na imagine huyu mwanamke amefanya haya yote kwa sababu ya kuokoa maisha yako, kwa sababu ile siku wewe ungefariki. Umeona? So jamaa analia kinoma noma baada ya kuona kwamba yule mwanamke alikuwa anamtreat vibaya, lakini ni mwanamke mmoja poa sana, yani ni mwanamke sahihi kwenye maisha yake. So jamaa akaanza kujishtukia, na kwa sababu Steph alikuwa bado yuko hospitali, akawa anampelekea chakula na mlisha. Steph anamwangalia jamaa, huyu jamaa tangu lini ameanza haya mambo? Umeona? Wanakuja kuruhusiwa hapa kurudi nyumbani. Tunamuona mshikaji wetu Morris anamtreat vizuri Steph sasa hivi, yani anamletea maji ya kunywa, yani ameanza kumuonyesha kwamba haya ndo maisha ambayo ulitakiwa upate mwanzo, lakini wakati wamefunga ndoa alikuwa anamtreat vibaya. So Steph anakuwa na mawazo sana, hata akiwa analala pale analia muda wote. Jamaa yetu anajitahidi kumbembeleza, lakini ukweli hauwezi kubadilika kwamba Steph hawezi kushika mimba na amepoteza mtoto wake. So leo hii wakati Morris ameondoka, Steph akaona humu ndani hatuwezi tena kuishi. Kama jamaa nilikuwa na mimba na nilikuwa na uwezo wa kubeba mimba nyingine, alikuwa ananitreat vile. Sasa hivi sina mtoto wala sina uwezo wa kubeba mimba. So jamaa ananipa tu moyo, ananifariji hapa, lakini mwisho wa siku atakuja kuninyanyasa. So akaamua kubeba mabegi yake na kuondoka, akawa ameenda kupanga, kwa sababu hata kwa mjomba wake pia ilikuwa ni nongwa kwenda. So akawa ameondoka zake.
So jamaa anarudi nyumbani hapa, anakuta makabati yapo empty, anashangaa, oya, demu ameenda wapi? Anakagua huku na kule, hamuoni. So anakuja kumtafuta hapa, anakuja kukutana na Steph kwenye nyumba ambayo ameenda kukaa. Anamwambia kwamba naomba unisamehe kwa sababu kama mwanzo hukunipenda na sasa hivi hauwezi kunipenda, kwa sababu imagine siku ya kwanza umekutana na mimi nilikuambia kabisa sikuhitaji, lakini ulilazimisha, yani ulitumia kila njia kuweza kudhoofisha hisia zangu ili niweze kuingia kwenye mtego wako. Nimeingia kwenye mtego wako, nimekubebea mimba, basi heshimu hata hilo na uendelee kulea mimba yako, lakini bado ulikuwa unaniona kama vile mimi ni mpumbavu, umenitreat vibaya na mpaka sasa hivi tumeweza kupoteza huyo mtoto, lakini mbaya zaidi umeharibu tayari maisha yangu, kwa sababu hata nikipata mwanaume leo siwezi tena kushika mimba. Kwa hiyo naomba tu uendelee na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu ya upweke. So hapa tunamuona Steph analia kinoma noma. Jamaa haya maneno yanamuumiza kwa sababu yeye ndo chanzo cha haya mambo yote ambayo yametokea hapa. Basi anafukuzwa hapa, anaondoka zake. Babake na Morris amekuja kumtembelea Morris nyumbani leo hii. So anaongea naye hapa, anamwambia vipi, mambo yameendaje? Morris anasema ukweli kwamba Steph ameondoka na ameniambia kwamba hawezi tena kukaa na mimi baada ya yote hayo kutokea. Basi mzee wake anamwambia kwamba haya ni makosa yako mwenyewe, na huyu ni mwanamke ambaye nakwambia ukweli, kwenye hii dunia usingepata mwanamke kama huyo hapa tena, kwa sababu ya moyo wake aliyokuwa nao. Imagine amechukua ama amezuia risasi ambayo ilitakiwa kupiga wewe, na wewe sasa hivi upo hai na yeye yupo kwenye moja kati ya stress ambazo binadamu yoyote atamani kuwa ndani ya hizo stress. So babake anamwambia kwamba haya umeyataka mwenyewe na mimi sina msaada wowote. Kama utaenda kuongea naye atakusikiliza sawa, lakini mimi sina kitu kingine cha kukushauri. So tunakuja kuona maisha ya Morris yanabadilika kwa sababu jamaa mpaka anasali, unaambiwa anapiga magoti, anaomba Mungu Steph aweze kumsamehe, lakini pia anamuomba Mungu kwamba baada ya haya yote atakaa na huyu mwanamke vizuri sana, japokuwa hawezi kuzaa, lakini ataishi naye kama mke wake na hatomnyanyasa. Hapa tunamuona alikuwa anasali. Hii siku ya pili tunamuona amemfuata tena Steph anapoishi. So Steph anamuona tu baada ya kufungua mlango akaubamiza tena, hataki kabisa kumuona mshikaji. Jamaa anaanza kujieleza pale, anamwambia naomba unisamee, ilikuwa ni utoto, nilikuwa sijafahamu nini maana ya upendo, naomba unisamee, urudi nyumbani mke wangu, kwa sababu imagine walikuwa bado hawajaachana, yani ilikuwa tayari ni mke wa mshikaji, kwa hiyo hata mambo ya talaka alikuwa bado hajafanyika, kwa hiyo ni bado mke pamoja na mume, japokuwa hawaelewani sasa hivi. So tunaona tena siku ya tatu wanakuja kukutana hapa, na bado Steph anamwambia jamaa kwamba unajitesa, unajisumbua, unapoteza muda wako kwa sababu nakuonea huruma wewe sasa hivi. Naomba uendelee na maisha yako, tafuta mwanamke mwingine ama ishi yale maisha ambayo ulikuwa unaishi, kuwalaghai wanawake, kuwaumiza, unawaacha. Endelea kuishi hayo maisha kwa sababu mimi sikuhitaji tena. Basi jamaa anaondoka ameumia kinoma noma. Basi huku tunakuja kumuona Steph yupo na rafiki yake, na rafiki yake huyo anamwambia vipi jamaa yetu anakusumbua bado? Basi Steph anamwambia kwamba yani mshikaji haishi kunisumbua, kila siku anakuja ananiomba msamaha, lakini siwezi nikamsamehe kwa sababu alionifanyia mwanzo nilikuwa mzima kabisa na mtoto wake, lakini alinitreat vile. Sasa hivi imagine atanitreat vipi kama sina uwezo hata kushika mimba? Hata nikirudi kule itakuwa ni manyanyaso tu mwisho wa siku. Basi rafiki yake anamwambia mpe nafasi, labda kule amejifunza baada ya haya kutokea. Inaonekana Steph moyo wake ni mgumu, hawezi kurudisha tena moyo nyuma. Huku tunakuja kumuona tena baba yake na Morris pamoja na Morris. Baba yake anampa darasa hapa kijana wake, anamwambia kwamba mimi nimekulea uwe mwanaume, sijakulea ukimbie matatizo. Yaani kile ulichokuwa unakifanya kwa Steph kipindi anakwambia ana mimba ilikuwa ni kukimbia matatizo, na mtoto wa kiume afanyi hivyo. Hem, niangalie mimi baba yako, mimi ni baba yako ambaye nimekaa kwenye ndoa kwa zaidi ya miaka 30. Yaani nimekaa na mama yako, tumeweza kufanya mambo yote ambayo ni mabaya na ni mazuri. Yaani tumepita kwenye stress, kwenye ugomvi, kwenye furaha, lakini wewe kwenye tatizo kidogo tu umeweza kukimbia. So hichi ni kinakuonyesha kabisa kwamba hauja kuwa kiakili. Kwa hiyo mimi kama babako leo nakwambia ukweli kwamba bado wewe una akili za kitoto, na nadhani huyu mwanamke alikuja kwenye maisha yako kukuonyesha kwamba unatakiwa uishi vipi kama mwanaume. Kwa hiyo kitu ambacho nakushauri sasa hivi, upiganie huyu mwanamke uweze kumpata, yani uweze kurudiana naye, kwa sababu ndio mwanamke ambaye anakufaa sasa hivi kwenye maisha yako. Otherwise utapata wanawake ambao wanataka kutumia pesa zako na kukutumia wewe binafsi, hawatakupa kitu chochote kama alivyokuwa anatakiwa kukupa Steph. Kwa hiyo mimi nakuomba uweze kuongea na yule mwanamke. Lakini Morris hapa namuona anamwambia baba yake kwamba hanielewi, yani nimejaribu kuongea naye sana, nimeenda nyumbani kwake kwa zaidi ya wiki, lakini amekuwa akinifukuza, hataki hata kuongea na mimi. Kwa hiyo nakuomba mzee uweze kuongea na Steph, labda wewe atakuelewa kwa sababu anakuheshimu. Basi baba yake anafikiria hili jambo, na tunamuona siku ya leo yuko na Steph, amemfuata nyumbani, Anaongea naye hapa, anamwambia kwamba Steph, nikwambie kitu, wewe ni kama binti yangu, na siku ya kwanza unaniambia kwamba una mimba ya mwanangu, na nikataka kwenda kuhakikisha kwamba ile mimba ni ya mwanangu kweli ama vipi. Nikasikia kauli ya mwanangu kwamba anaikataa hiyo mimba lakini ni ya kwake, iliniumiza sana. Sasa nachokuomba mimi, najua mwanangu bado ana akili za kitoto na ni mtu ambaye anaweza kawa na kukera sana kwa haya ambayo yametokea sasa hivi, na kikubwa zaidi ni kwamba amebadilisha maisha yako, kwa sababu sasa hivi hauwezi kushika mtoto. Sasa mimi ninachokuomba ni kitu kimoja, naomba uweze kumpa nafasi ya mwisho, kwa sababu yeye amesababisha tatizo, naomba aendelee kuwa na hilo tatizo ambalo yeye amelisababisha. Ni usije kumpa hii shida mtu mwingine, ama usio kanyanyasika kwa mtu mwingine ambaye hakusababisha hili tatizo. Mimi kama baba yake nakuomba wewe uweze kumsamehe, muishi maisha mengine ambayo yatakuwa na furaha mbeleni. Basi hapa Steph analia sana, anamwambia kwamba baba, haiwezekani, wewe ni mtoto wa kiume pia, najua unaelewa kwamba hauwezi kukaa na mwanamke ambaye hana mtoto, especially kwenye umri kama wa kwetu, bado sisi ni wadogo sana. Steph atatakiwa kuwa na watoto na atatakiwa kuwa na maisha mengine ya furaha na mke wake, lakini hatuwezi kuishi hivyo. Umeona, babake akamwambia kwamba mimi nimekwambia hivyo kwa sababu na maana yangu, wewe ni binti ambaye tayari maisha yako yameharibiwa na mwanangu. Kwa hiyo nachokiomba sasa hivi kutokea kwako ni uende kuishi na mwanangu, na kama atakukosea ama atakutreat vibaya tofauti na ninavyofikiria mimi, basi nitachokifanya ni maamuzi magumu. Najua huwezi kuniamini, lakini haya ndo nitayoyafanya. Nitaenda kubadilisha uhalisia wa mwanangu, yani nitakuadapt wewe uwe mwanangu wa kike, na nitatoa kila kitu kinachohusiana na Morris ni nikupe wewe, yani wewe ndo uwe mtoto wangu ama binti yangu. So kama atajaribu kufanya mambo mabaya ama tofauti na ninavyopanga mimi, nitafanya hiki na kuahidi hilo. Basi Steph hapa akawa amepata moyo baada ya baba mkwe kumwambia kwamba kama yule kijana wake ambaye ni Morris, ambaye ni mume wa Steph, atazingua, basi ataona baba amemlea mtoto vibaya. Kwa hiyo atatoa kila kitu kinachohusiana na Morris kwenye urithi na vitu kama hivyo atapewa Steph. Na kikubwa zaidi ni kwamba kwa sababu Steph hana wazazi, basi jamaa atamuadapt, atakuwa binti yake officially kabisa. Na akamwambia kwamba kuhusiana na swala la watoto kuto kupata watoto, kama haitowezekana kutumia njia zozote zile, kwa sababu pesa tunayo, basi tutaadapt watoto. Yani tutakuwa na wale watoto ambao una adapt kutokea kwenye familia nyingine ama kwa watoto yatima. Hilo lisikupe shaka kabisa. Basi Steph anamsikiliza mzee hapa na anafikiria usiku mzima. Hii siku tunakuja kumuona Morris anasikia mlango unagongwa, kwenda kufungua na muona Steph. Steph amekuja hapa kwa jicho fulani la aibu kabisa. Basi jamaa haamini, anamwambia kwamba umerudi mke wangu. Steph anachekelea hapa kwa smile fulani la chini. Basi jamaa anajua kabisa mke wake amerudi, anamwambia kwamba naomba unisamehe kwa yote niliyoyafanya, yani sitorudia tena utoto wangu wote niliokuwa nakuletea, naomba unisamehe. Basi huyu mwanamke ambaye ni Steph anamwambia kwamba sikiliza, sitaki tena maneno, nataka vitendo sasa hivi. Yani kama utaonyesha vitendo, mimi nitafanya kile ambacho baba yako ameniambia na utakuja kujutia kwa nini nimefanya hivyo. Huyu unayemuona sasa hivi ni Steph ambaye maisha yake yameshabadilika kabisa, yani sina cha kupoteza. Kwa hiyo kama utofanya tulivyokubaliana na mzee wako, basi utaishi maisha fulani ya tabu sana, kwa sababu baba yako mwenyewe ameshakuchoka. Basi jamaa na hapa hapa anasema kwamba siwezi nikakuzingua, siwezi, na wewe ndo mwanamke ambaye nataka kuishi na wewe kwenye maisha yangu yote. Basi Steph akawa amerudi zake nyumbani hapo. Huko tutakuja kumuona Morris yuko na rafiki yake yule. Morris anamwambia rafiki yake kwamba unaponaje hapa ndani kama pamechangamka fulani hivi. Rafiki yake anamwambia ndio, kwani kuna nini? Yaani sio kawaida kuona ndani pamependeza hivi. Basi Morris anamwambia rafiki yake kwamba mama mwenye nyumba amerudi. Rafiki yake anashangaa anasema no, Steph amerudi, amekusamehe? Jamaa anasema ndio, ndio maana unaona kama huoni kama anaanza kunawili hivi. Basi rafiki yake naye anacheka kinoma noma, anasema nilijua tu ipo siku mtaishi kwa furaha. Basi tunakuja kumuona huku Morris yuko pamoja na Steph na hapo ana furaha. Jamaa ameanza kuonyesha ugentleman kweli kweli, kwa sababu anampikia Steph chai, anampelekea chumbani. Steph anamwambia kwamba haya unayonifanyia sasa hivi nitayazoea, alafu nisipoyaona mbele nitakuja kukupa shida. Kwa hiyo kama unayafanya sasa hivi make sure utakuwa unayafanya kila siku. Jamaa anasema kwamba nimeshasema wewe sasa hivi ndio kama mtoto wangu, yani sio mke wangu tena, ni mtoto wangu. Kwa hiyo ndakulea kama vile watoto wanavyotakiwa kulelewa. Basi Steph anacheka hapa. Tunakuja kumuona mzee wake na Morris amekuja kumtembelea mwanaye hapa na anampa darasa kidogo tena kama kawaida yake, kwa sababu anafahamu akili ya mwanaye ni ndogo sana. So anamwambia kwamba umeona sasa hivi mnavyoishi kwa furaha, Itakuwa ni uongo nikisema kwamba mtaishi hivi siku zote, mtagombana, kuna siku atakuudhi, kuna siku utamuudhi. Kwa hiyo usione kama vile ni kitu kibaya ama uanze ku give up kama ulivyo give up mwanzo. Endeleeni kuishi hivi hivi kwa furaha, kwa sababu kama mimi mzee wako nimekaa kwenye ndoa kwa zaidi ya miaka 30 na imani mwanangu wa kiume wa kwanza utaweza kufanya hivyo pia. So Morris hapa anamsikiliza mzee wake na anamwambia kwamba nakuahidi mzee kwamba nitaishi vile ambavyo wewe unataka kwa sababu ndio baba yangu. So picha yetu inakuwa inaishia hapa. Nataka uniambie wewe kupitia hii picha umejifunza nini kwenye comment section hapo. Nitoe shout out kwa producer wangu Rango Beats kwa soundtrack kali unaoisikiliza hapo chini, lakini pia kwa wale ambao wanataka kuitazama hii movie full, unaweza ukatazama link kwenye description yetu hapo. Kuna group la WhatsApp ambalo litakupatia hiyo movie full hapo. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kujoin tu kwenye hilo group hapo, alafu mambo yanakuwa fresh. Mimi naitwa Lil CK, thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.